Basi sawa, mimi sikupotezee muda wake, nimetaka tuko tuzungumze haya.
Haina shida. Sawa.
Vipi dada Mafatuma, leo upo?
Kwa hiyo kama mnanidai ndo mnakuja mbio kama mnamkimbiza mwizi.
Usiseme hivyo, tunakuja mbio kama tunamkimbiza mwizi. Hela ina muda gani hii jamani? Hii hela ina muda gani Mafatuma?
Tena dada, yani hivi umeshatuchosha kabisa. Yani tunataka pesa zetu.
Nimeshawaambia hela sina sasa.
Tatizo lake kuona chanzo cha matatizo yake. Msichana kipofu alomkuta anajutia kuzaliwa.
Hiyo ni hela dada. Hiyo wewe dada wewe. Wewe dada. Mafatuma sasa. Tunakupiga sisi. Wewe tumwagie maji wewe. Utujibu vizuri hii hela ya kikundi. Wewe unatukwamisha wenzie. Hela dada.
Mimi najua kama mnanidai, sawa? Na mimi namtegemea mume wangu, kasafiri hayupo. Mume wangu akija hela nitawa.
Hiyo hela tulimpa mume.
Kumbe nao shoga yangu humu.
Yaani kwa swala la hela hakuna ushoga.
Hamna ushoga kwenye hela. Tunachotaka ni hela yetu. Hebu tupe muda sasa tutakapoijia hela yetu.
Msichana kipofu, kaka yake anapambana kuokoa familia. Msichana kipofu, walimwengu ndo wabaya wanakuja mwalibia. Msichana kipofu, kutwa anashinda ndani peke yake analia. Msichana kipofu.
Ah, tupe muda dada.
Naomba msubirie baada ya wiki hii moja, mimi hela yenu nawapa.
Naomba nisikilize dada. Yaani mimi ni Ashangedere. Tripi ya tatu tukija humu ndani, tunachotaka sisi ni nini? Ni hela tu. Kwa leo tutaondoka, ila hatutaki maneno. Tutabeba kila kitu.
Yaani mimi
Tutabeba hadi mapanzia, hadi madekio haya. Tutabeba.
Taleta mwenyewe akija mume wangu tutawaletea.
Jamani, nasemaje?
Ah, tumwache tu. Ila tukirudi tena mpaka hata hiki kitenge tutabeba. Usicheze na hela ya mtu dada.
Haya yote ni matatizo ya mume wangu. Asingekuwa na mchepuko kipofu, mimi haya yote asingenitokea wala nisingedhalilika kiasi hiki mtaani. Nasubiria ngoja arudi. Taumana humu ndani.
Wewe mwanamke, wewe umeenda kama mandazi mnani, shida nini?
Hujui hasira za nini? Haya yote umeyasababisha wewe. Mimi nilikuwa nacheza vikoba, wale wamama wa vikoba wamekuja, wamekuta sina hela, wakataka wabebe vitu ndani.
Eti unacheza vikoba humu ndani kwangu? Yaani unacheza vikoba mimi sijui. Eh? Naacha hela ya matumizi, nikirudi chakula hamna. Hela utapeleka kwenye vikoba. Eh, walikuwa wanataka nini?
Mna mambo gani sasa haya? Kwa hiyo tunakaguliana simu?
Mima, mbona unajisahau?
Najisahau nini?
Ina maana mimi kushika simu yako kuna tatizo?
Tatizo ni wewe, ungekuwa unaacha, usingekuwa unamalizia hela huko kwa kipofu naacha hela nyingi humo, ningekuwa nanyofoa kidogo kidogo na wapelekea.
Unanyofoa mweti?
Hey.
Ni za kwako hizo hela. Sasa nasema hivi, hao vikoba wenzako hao, waambie waje wachukue hela humu ndani. Au kijiko hata pazia nikuoneshe mimi nitafanya. Umenisikia? Waambie waje, wabebe hata vijiko. Nitakuonesha mimi nani humu ndani. Mimi nitakuonesha siku hiyo.
Au kuna vitu gani ambavyo ni private kwa hiyo siruhusiwi kuviona?
Hujui kama simu ina mambo mengi? Je, ukiona kitu kibaya humo? Haya, umeona nini?
Nilichokiona kitabakia kuwa siri yangu, ila nitadili nayo.
Hivi una akili timamu lakini wewe? Una akili timamu nakuuliza? Ila wewe pumbavu kabisa wewe. Dada.
Tatizo lake kuona chanzo cha matatizo yake.
Dada. Habari yako? Nzuri. Samahani kidogo. Naomba kuongea na wewe. Dakika moja tu.
Nini tena?
Eh. Njoo tuongee kwa hapa vile damu.
Tatizo lake kuona chanzo cha matatizo.
Mimi ndio nilikusaidia kipindi kile kama nakumbuka.
Msichana kipofu.
Ah, ndo maana kama vile sauti naifananisha.
Ndio mimi. Kumbe ni sauti bado naikumbuka. Ndio mimi dada yangu. Sasa dada yangu, toka siku ile nimekusaidia. Hawezi kuamini ndoa yangu mimi haina maana hata kidogo.
Kwani tatizo ni nini?
Nashindwa kuelewa kwa sababu gani. Mwanamke nilimuoa sijui ana akili ya kiasi gani, sina shida kumuelewa. Yaani nyumbani hapakaliki. Chakula hamna. Tendo la ndoa hamna. Yaani kifupi ndani hapaeleweki.
Kwani kunisaidia mimi kipofu inakuwa shida tena?
Sijui mwanamke ana akili aina gani.
Sasa nawe kama ndoa yako ina matatizo, kwa nini unaendelea kunifuatilia? Kaka, niache. Niache na upofu wangu.
Dada, usizungumze maneno makali kama hayo. Kupata msaada mimi kutoka kwangu ni haki yako ya msingi. Sawa? Una haki yote kusaidia na mtu.
Haki gani? Na wakati yeyote anayenisaidia anapata madhara.
Nadhani haina shida. Kuhusu mwanamke, achana naye sababu akili yake inamtuma hivyo. Sasa dadangu,
Itetee tu ndoa yako.
Basi mimi nikuache uondoke. Sawa eh? Kuwa makini huko nawe kuelekea dadangu. Sawa?
Ila kaka,
Hakukata tamaa. Tatizo lake kuona Chanzo cha matatizo yake. Msichana kipofu alomkuta anajutia kuzaliwa. Ushauri, ushauri, kaka amemponza mdogo wake. Ushauri, ushauri, kaka amemponza mdogo wake. Alipambana sana kuokoa familia, viatu alishona, jua lilimchoma, ila kuchoka hakukata tamaa.